Kwamba huku hisia mseto zikizidi kutolewa kuhusu mazungumzo ya kitaifa, muungano wa mashirika ya kijamii ukanda wa Pwani sasa umejitokeza na kuunga mkono mazungumzo hayo, ukitaka kila mtu ahusishwe na yatakayokubaliwa kutiliwa maanani. Wakizungumza jijini Mombasa, wawakilishi wa mashirika hayo wametaja kuwa mazungumzo ya hapo awali hayakuzaa matunda kwa kuwa ni watu fulani wachache ndio waliohusishwa. Isitoshe, wamewarai viongozi wa kisiasa kukoma kutumia maneno ya kuchochea Wakenya na kutoingiza siasa katika mazungumzo hayo, bali kuweza kutoa semi za kulijenga taifa.
Wakati tunapopendekeza kwamba tufanye mazungumzo, hatutaki kama mashirika ya kijamii kuendelea kusikia watu wakitisha wengine, watu wakisema matamshi ambayo hayatachangia katika kuendeleza mazungumzo ambayo yamependekezwa. Tunataka kuona kila mtu akirejea katika hali ya utulivu ili tuweze kufanikisha mazungumzo ambayo yamependekezwa.
Na wakati huu, wakati watu wakienda kwa mazungumzo, hatutaki kuona wanasiasa wanakuja wanaweka rali alafu wanauliza mnapenda hii, mnapenda hii, alafu watu wanasema na wanaweka mkono. Hiyo sio mazungumzo. Kama ni mazungumzo, iwe ni mazungumzo ya kikweli na watu walete representatives wale wanaweza ku make decision.
Na pia kuwe na njia ya kufuatiliza haya mazungumzo na utekelezaji, tukaweza kuangalia kuwa yale ambayo yanazungumzwa yakaweza kutekelezwa na yakaweza kufuatiliziwa mpaka tukaona kuwa kila jambo limeongelewa likaweza kutekelezwa.
Na bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo.